Aliyebuni na kuitengeneza bunduki iliyomuua rais wa kwanza wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume ni jamaa mmoja Mrusi anaitwa Mikhail Timofeyevich Kalashnikov. Si Karume pekee, bunduki hiyo ndio ambayo inasemekana imeweka rekodi ya kuua marais na viongozi wengi zaidi duniani. Si nyingine bali ni bunduki inayofahamika zaidi kwa jina la AK-47. Ni bunduki hiyo ndio ambayo imetumika kuondoa maisha ya aliyekuwa rais wa Misri Anwar Sadat mwaka 1981. Mwaka 1973, kiongozi wa Cape Verde Amilcar Cabral maisha yake yalitamatishwa na AK-47. Wapo ambao wanasema hadi hii leo kwamba Amilcar ni kati ya viongozi bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika. Tukibaki ndani ya mwaka huo huo 1973, barani Amerika kukajiri tukio ambalo bado lipo vichwani mwa wengi, ambapo aliyekuwa rais wa Chile Bwana Allende uhai wake ulichukuliwa na risasi kutoka kwenye bunduki hii ya AK-47. Japo kuna utata wa kifo chake, lakini angalau ushahidi unaojitosheleza unaonyesha ya kwamba ni AK-47 ndio imehusika na kifo cha mwanasiasa huyo. Ukweli ni kwamba bunduki hiyo iliyotumika kupumzisha miili ya watu wengi duniani imetengenezwa nchini Urusi na Bwana Mikhail ambaye mwenyewe alitwaliwa na Bwana mwaka 2013. Mikhail alifariki akiwa na miaka 97 na ameiachia zawadi dunia ya mtutu huo wenye jina la AK-47 Kalashnikov. Mikhail aliigundua silaha hiyo wakati wa vita ya pili ya dunia na historia inaonyesha alikuwa ni miongoni mwa askari wa aina yake katika karne iliyopita. Mgunduzi huyu enzi anaivumbua AK-47 alikuwa na umri wa miaka 22 tu, na haikuwa kazi rahisi kuifanya AK-47 iwe ni miongoni mwa silaha bora duniani. Inaelezwa ya kwamba silaha hiyo ilichukua si chini ya miaka 6 ya majaribio, na moja ya swali ambalo alikumbana nalo enzi za uhai wake mgunduzi wa silaha hiyo ni anajisikiaje anaposhuhudia silaha aliyoibuni inaongoza kwa kuua watu duniani. Kalashnikov hata hivyo alijibu ya kwamba wakati anaitengeneza hakuwa na dhamira ya kuua mtu, bali dhamira halisi ilikuwa ni kulinda taifa lake. Kwa hiyo kama baadaye inatumika kinyume na magaidi, basi haiwezi kuwa lengo ama dhamira yake. Kwa sasa AK-47 inapatikana kote duniani na inasemekana yapo maeneo katika bara la Afrika watoto wanazaliwa na kuitwa Kalash kwa heshima ya silaha hiyo. Pia ukitazama vizuri bendera za mataifa kama Burkina Faso pamoja na Zimbabwe, utaona zimeweka silaha hiyo kama mojawapo ya alama ya taifa. Mpaka mwaka 2017 rekodi zilikuwa zinaonyesha ya kwamba kuna bunduki zaidi ya milioni 100 za aina ya AK-47 duniani kote, na moja ya upekee wake ni ile hali ya kuweza kufyatua risasi hata kama umeizamisha kwenye maji. Wanaoitumia bunduki hiyo wanasema ya kwamba ni kati ya bunduki ambazo zinafanya kazi kwa kuhimili hali ya hewa ya aina yoyote ile, iwe baridi kali kama ilivyokuwa kwa Russia au joto kali kama linalopatikana kwa nchi jirani na ukanda wa Ikweta. Jambo jingine kuhusu silaha hiyo aliyoibuni Bwana Mikhail ni kwamba ni nyepesi sana kujifunza, na wataalamu wa haya mambo ya silaha wanasema mtu anaweza kujifunza ndani ya saa moja tu akawa anaimudu vema kuitumia. Wapiganaji wanaisifu silaha hii hasa kwa wepesi wake wa kufanyiwa matengenezo, kwa kuwa haigharimu pesa nyingi na husafishika kwa wepesi sana. Ukweli ambao unabaki kwenye uso wa dunia ni kwamba licha ya silaha hii kuwa na umaarufu mkubwa sana duniani, lakini Bwana Kalashnikov si kati ya watu maarufu sana kushinda silaha aliyoibuni. Hii inatokana na kitendo cha Urusi kumficha huyu jamaa kabla ya miaka 1990. Hakuruhusiwa kusafiri nje ya Urusi kwa sababu yoyote ile bila ya serikali kufahamu. Kwenye hili bila shaka serikali ya Urusi ilihofia mtu wao anaweza kuibwa na kisha uwezo wake kutumika na mataifa mengine. Hata Mikhail mwenyewe aliwahi kukiri ya kwamba ni baada ya mwaka 1990 ndipo aliporuhusiwa rasmi kuanza kusafiri nje ya nchi yake. Yupo jamaa mmoja anaitwa Eugene Stoner, mgunduzi wa silaha ya M16 kutoka katika jeshi la Marekani. Inaelezwa ya kwamba kuna siku alikutana na Mikhail Kalashnikov na kila mmoja akaanza kujitamba kwa mwenzake Ya kwamba silaha yake ndiyo bora zaidi. Hata hivyo, ubishi wao ulikuja kumalizwa na mwanajeshi mmoja wa Marekani ambaye alipomuona Kalashnikov alimfuata huku akisema, "Niliikumbuka sana bunduki yako wakati wa vita ya Vietnam. Kama tungekuwa na AK-47 za kutosha, huenda vita ile ingekuwa na matokeo tofauti kabisa." Na hapo ndipo mabishano yalipoisha. Inasemekana ya kwamba Mikhail, kutokana na majaribio aliyokuwa akiyafanya mara kwa mara, uzee wake ulimfikia akiwa nusu kiziwi, na ilikuwa inakupasa uzungumze naye ukiwa karibu na sikio lake. Pia madhara hayo yanatajwa kuwapata watu waliokuwa wakiishi jirani naye huko kijijini kwake Izhevsk nchini Urusi. Mwaka 2013 Mikhail alifariki akiwa askari mstaafu wa kawaida kabisa. Silaha yake haikuwekewa hatimiliki kwa sababu taifa lake ni la kikomunisti. Historia yake ya hapo awali inaeleza ya kwamba alijiunga na jeshi la Urusi akiwa na umri wa miaka 19 tu. Yeye alikuwa mtoto wa mkulima tajiri ambaye hakuwa mdau wa sera za kikomunisti, na hiyo ikasababisha atimuliwe na taifa lake na kukimbilia kuishi Siberia. Enzi hizo Urusi, mtawala wake alikuwa ni Vladimir Lenin, na mikakati yake ilikuwa ni familia yoyote inayohamishiwa Siberia basi inaenda huko kwa ajili ya kutumikia adhabu ya serikali. Walipokuwa huko Siberia ndipo kipaji cha mgunduzi wa Kalash kilipoanza kuchomoza. Wananchi wenzake walinufaika na ugunduzi wake wa awali, ambapo alibuni mashine ya kusagia ambayo ilitumika kusagia mtama pamoja na ngano. Kalash anasema shida na mateso ya familia yake ndiyo hasa iliyomfanya awe mbunifu. Aliamini bila ya kujituma lazima wangeteseka sana. Mikhail baadaye alijiunga na jeshi la Urusi ambako alijiunga na kikosi cha mizinga, lakini akiwa tayari anajiandaa kuonesha makeke yake, ndipo bahati mbaya sana akapata shambulio ambalo liliathiri bega lake na hivyo akawa hafai tena. Akiwa hospitalini anauguza bega lake, ndipo alipoanza kupata picha ya aina ya silaha anayoitaka kuitengeneza. Silaha fulani hivi nyepesi kuibeba, itakayoweza kumudu mazingira magumu, rahisi kutumika, lakini pia yenye shabaha nzuri. Ndipo hapo ilipozaliwa AK-47. Lakini pia kabla hajaibuni AK-47, zilipita aina nyingine tofauti za bunduki kama vile STI 444 ambayo ilitumika kidogo lakini haikuwa na umahiri wa kutosha. Hata hivyo, ndiyo hiyo ambayo ilifungua njia kwa Kalashnikov kubuni AK-47. AK-47 kwa muda mrefu pia imetumika kama nembo na alama ya nguvu na majigambo kwa viongozi mbalimbali. Katika enzi alizokuwa rais mwenye nguvu wa Iraq, Saddam Hussein al-Tikrit, inaelezwa kuwa alikuwa akipendelea zaidi kufyatua bunduki yake aina ya AK-47 hadharani, tena kwenye mikutano. Anakumbukwa zaidi kwa mtindo wa kuikamata kwa mkono mmoja huku akifyatua hewani. Osama bin Laden naye katika video mbalimbali na picha alikuwa akionekana akiwa na AK-47 yake pembeni. Mrithi wake Ayman al-Zawahiri naye alikuja na mtindo huo huo wa kuwa na AK-47 pembeni. Kwa upande wa wapigania uhuru kama wa Msumbiji na baadhi ya nchi za Kiarabu, AK-47 inahusishwa na ukombozi wao, na wapo ambao wanaamini kama isingekuwa silaha hiyo, ukoloni ungeendelea kudumu kwa muda mrefu. Swali linaloendelea kubaki vichwani mwa watu ni je, waliobuni silaha wawekwe kwenye kundi gani? Wauaji au watetezi? Asante kwa kuchagua Simulizi Zinaishi, na kukaribisha pia kwenye grupu la WhatsApp Simulizi kupata visa na mikasa ya riwaya. Ada ni shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Pia usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tafuta Simulizi Zinaishi TZ. Mimi naitwa Omar Zongo. Kwa heri.